Karibu tena ndugu mtazamaji, tujifunze machache kuhusiana na nyota zetu za kuzaliwa. Japokuwa haya ni mafunzo tuliyowahi kuwa nayo hapo awali, kuna wengi walioshindwa kukokotoa hesabu hii na kupata jibu kamili. Sasa leo tunaenda taratibu kabisa ili wewe unielewe vizuri, na endapo utakuwa na swali, maoni au mapendekezo, tafadhali usisite kuniandikia katika comment section. Mimi naitwa Nixon Baraza. Karibu. Kwanza kabisa unapaswa kutambua kwamba yapo makundi manne pekee ya nyota. Katika makundi haya manne basi kila kundi limebeba nyota tatu, na hivyo basi kutupa nyota 12 kwa ujumla. Lakini kabla hatujazichambua nyota hizi kwa undani zaidi, ningependa kufunza jinsi ya kujua nyota yako kwa kutumia jina lako na la mamako la kwanza. Mara nyingi hutumika jina la mama kwa sababu yeye pekee ndiye anayejua babako halisi ni nani. Kumbuka hapa anazungumzia jina la kwanza ulilopewa baada ya kuzaliwa. Japokuwa wengine wetu wamebatizwa na kupewa majina mapya, lakini jina tunalotumia hapa ni jina la kuzaliwa peke yake. Kwanza jumlisha herufi zote zilizopo katika jina lako la kwanza. Halafu pia jumlisha herufi zote zilizopo katika jina la kwanza la mamako mzazi. Halafu jibu utakalopata ligawe kwa 12 na itakayobaki ndiyo namba ya nyota yako. Kwa mfano ukijumlisha majina yenu upate 68. Ukigawa kwa 12 inakuwa 5 na kubakia 8. Sasa hiyo 8 ndiyo namba ya nyota yako. Pengine unaweza kujiuliza jumla majina tumepataje? Iko hivi, katika mfumo wa alfabeti tunazo herufi 26. Sasa herufi A inaashiria nambari 1, B inaashiria nambari 2, C inaashiria nambari 3 na Z inaashiria nambari 26. Kwa mfano wewe unaitwa Neema, hapo utapata 14 jumlisha 5 jumlisha 5 jumlisha 13 jumlisha 1 na jibu ni 38. Mama yako mzazi anaitwa Ana, hapo utapata 1 jumlisha 14 jumlisha 14 tena jumlisha 1 utapata 30. Kwa hiyo 38 ukijumlisha 30 unapata 68. Lakini jambo la mwisho unalopaswa kujiuliza, katika 68 kuna 12 mara ngapi? Ambapo utapata 5 na kubakia 8. Sasa hiyo 8 ndiyo namba ya nyota yako. Kufikia hapo natumai utakuwa unafahamu vizuri kabisa nyota yako inaangukia namba ngapi. Hivyo basi kitakachofuata ni kuelekea katika orodha 12 za nyota. Endapo utagawanya na kubakisha moja, basi nyota yako ni ya punda. Ukibakisha 2 nyota yako ni ya ng'ombe. Ukibakisha 3 nyota yako ni ya mapacha. Ukibakisha 4 nyota yako ni kaa. Ukibakisha 5 nyota yako ni simba. Ikibaki 6 nyota yako ni mashuke. Ikibaki 7 ni nyota ya mizani. Ikibaki 8 ni nge. Ikibaki 9 ni nyota ya mshale. Lakini inapobaki 10 ni nyota ya mbuzi. 11 ni nyota ya ndoo, wakati 12 ni nyota ya samaki. Endapo umefuatilia hesabu hii vizuri, basi utakubaliana nami kwamba nyota ya Neema ni inge. Lakini pia itakuwa haina manufaa kabisa endapo utaijua nyota yako pasipo kujua maana halisi au nguvu ya nyota hiyo. Hivyo basi tukutane tena wakati ujao tuzichambue nyota hizi 12 moja baada ya nyingine. Mimi naitwa Nixon Baraza. Mungu akubariki na akupe tamanio la moyo wako. Tafadhali usisahau kusubscribe. Asante.